Naingia kwenye ngumi rasmi kwa sababu pesa huko ipo. DC wa Instagram Mwijaku amejibu kuwa anaingia kwenye ngumi rasmi kwa sababu kuna pesa kwenye ngumi, na pambano lake la kwanza atapigana na Madebe Lidai na baada ya Dullvani na Baba Levo kumkwepa. Mwijaku anadai kwamba kwenye ngumi kuna fursa ya pesa, na yeye akiona fursa ya pesa basi huwa haiachi, huwa anatumia fursa ili apate hela, na kudai kwamba kwa sasa anaingia moja kwa moja kwenye ngumi kwa kuwa wale ambao tulitegemea wapigane, yani Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku, wanaleta mipasho badala ya kupigana ili waweze kuzipata hela, na kudai kwamba Mwijaku kwamba yeye huwa haachi fursa yoyote ambayo inatokea mbele yake. Kwa hiyo ameona kuna fursa kwenye ngumi, kwa hiyo anaingia rasmi. Kwa maelezo ya Mwijaku anadai kwamba atapigana pambano lake na Madebe Lidai, huku akidai kwamba anapigana Madebe kwa kuwa ananyanyasa wanawake. Kwa hiyo atapigana ili kumuonyesha kwamba wanawake huwa wanyanyaswi. Kwa hiyo wakipanda ulingoni atampiga kisawasawa kumuonyesha kwamba mwanamke hanyanyasiki, huku akidai kwamba pambano lake lilitakiwa lifanyike na Baba Levo, lakini Baba Levo alikataa pambano hilo, huku akidai kwamba alitaka pambano lingine tena wapigane na Dullvani ambaye ni mchekeshaji kunako hapo Bongo. Lakini kwa maelezo ya Mwijaku anasema wote wawili hao walikataa, lakini baadaye ndipo akampata Madebe Lidai ambaye Madebe Lidai yeye ni mwigizaji wa hapa Bongo au anajulikana kwa jina la utani kama Nabii Mswahili. Kwa hiyo Mwijaku atapanda ulingoni wakati wowote, huku akidai kwamba hawezi kuiacha fursa hiyo kwa kuwa yeye anataka sana sehemu zenye fursa na zenye pesa. Kwa hiyo ameona wale ambao tulitegemea wapande ulingoni wapambane ili tuwaone hawapambani, ila wanaleta mipasho, wanarushiana tu maneno, kitu ambacho wengi kinawakera. Kwa hiyo yeye ameamua kujitoa rasmi na ataingia kwenye ngumi, na pambano lake la kwanza litakuwa baina yake pamoja na Madebe Lidai baada ya Dullvani na Baba Levo kwa mujibu wake anadai kwamba ni mapua basi kukataa pambano lao, lakini yeye anadai kwamba atamnyosha Madebe Lidai kwa kuwa amezoea kumnyanyasa wanawake. Kwa hiyo atatumia pambano hilo ili aweze kumwonyesha namna gani ambavyo mwanamke huwa hapigwi. Kwa hiyo atampiga kwa makusudi ngumi nyingi ili akome kumnyanyasa mwanamke. Hii ilikuja baada ya mwanamke ambaye amezaa naye kudai kwamba Madebe alikuwa akimnyanyasa sana. Kwa hiyo kuanzia sasa tutegemee Mwijaku kupanda ulingoni baada ya kutangaza kuingia rasmi kwenye boxing.